Wengi
Most people,
huyaogopa matatizo.
they are afraid of problems.
Watu wengi
Most people,
hawajui nguvu ya tatizo lolote
they don't know the power of any problem is fear.
ni kuliogopa. Narudia, maisha ya watu wengi,
I repeat, many people's lives, the Bible says,
Biblia inasema kile mtu anachokiogopa
what a man is afraid of is what comes to them.
ndicho kinachompata. Sasa ufanye nini?
Now, what should you do?
Acha kuogopa.
Stop being afraid.
Haleluya!
Hallelujah.
Chochote unachokiogopa
Anything you are afraid of,
kinafaulu kuharibu maisha yako.
it passes on, distribute and destroying your life.
Chochote usichokiogopa
And anything that you're not afraid of,
unafaulu kukiangusha.
you pass to pull it down.
Haleluya! Kuogopa
Being afraid
ndio mafuta ya petroli
is the petrol gas
ya tatizo lako kuwa moto wa kukunguza.
of your problem to be the fire to burn you.
Kutokuogopa, kutokuogopa
And not being afraid, not being afraid
ndiyo nguvu yako
is your power
ya kulizima tatizo.
of flame, of dimming that problem.
Biblia yote inazungumza kila siku, usiogope.
The whole Bible says every day, do not be afraid.
Ona hapa, Yesu anamsaidia mwanamke
Look here. Jesus helps a woman
aliyekuwa anatoka damu miaka 12,
who had the issue of blood for 12 years.
akagusa nguo akapona.
And he touched the garment of Jesus and she was healed.
Akiwa anaongelea habari za mwanamke,
While he was speaking about the woman,
wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi,
people from the ruler of the synagogue came.
wakaja wakasema, usimsumbue mwalimu,
And they came and said, do not bother the teacher.
mwanao ameisha kufa.
Your daughter is dead.
Hakuna kitu kinachofanya binadamu akose nguvu yote kama kifo.
There is nothing that makes a human being to lack all the strength like death.
Taarifa ya kifo,
The information of death, hallelujah,
haleluya, ndio ambayo wanadamu wanaiogopa
is what men are afraid of more than any report.
kuliko taarifa yoyote. Taarifa ya kifo, kwamba amekufa, amekufa, ni tofauti na kusema anaumwa, ameumia, ameanguka.
The report of death, that is dead, is dead, is different from saying he is sick. He have hurt himself. He have fallen.
Unasikia usikie ameumia, lakini usisikie amekufa.
You feel like you want to hear his heart, but not hear he's dead.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unasikia bora usikie amepata ajali.
You feel like it's better you hear that he's got an accident.
Cha kwanza unauliza amepona.
You remain saying, is he healed?
Neno amepona sio maana yake hajaumia, maana yake hajafa.
Is he rescued? The word is rescued. It doesn't mean that it's not hurt. Is it not dead?
Maana akifa
Because when he's dead, we won't see that person anymore.
hatumuoni tena. Kwa taarifa ambayo ni mbaya kwa mwanadamu
So the bad report to a human being is the report of death.
ni taarifa ya kifo, na kila mtu anaiogopa.
And everyone is afraid of it.
Nataka usiogope, nataka usiogope,
I want you not to be afraid of it. I want you not to be
Amen.
nataka usiogope,
afraid of it. I want you not to be
Amen.
nataka usiogope.
afraid of it. I want you not to be afraid of
Amen.
Hebu sema, we kifo sikuogopi,
it.
Wewe kifo sikuogopi.
Say, you death, I'm not afraid of you.
wewe kifo sikuogopi.
You death, I'm not afraid of you.
Wakaja watu, wakaja kwa mkuu wa sinagogi,
And people came. They came to the ruler of the synagogue and said to him,
wakamwambia, usimsumbue mwalimu, kwa maana mtoto wako amekwisha kufa.
do not bother the teacher, for your daughter is already dead.
Soma hapo kwa dakika chache,
Kiswahili cha kisasa Marko 5:35.
Marko 5:35, Kiswahili cha kisasa.
Mark 5:35.
Yes.
Good News Swahili.
Yesu alipokuwa bado anaongea,
Yesu alipokuwa angali bado anaongea,
watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sinagogi
watu walifika kutoka kiongozi wa dini Wakamwambia binti yako amekwisha kufa.
Wakamwambia, binti yako amekwisha kufa.
Mwambie jirani yako, una taarifa gani mbaya?
Yaani?
What bad report that you have?
Wengine huko hapa una taarifa ya yule anayekudai anakusubiri.
Others, you are here, you have report. Oh, the one you owe is waiting for you.
Una taarifa una ugonjwa fulani.
You have the report. You have a certain disease.
Una taarifa biashara yako haiwezi kuendelea.
You have a report. Your business cannot move on.
Una taarifa huwezi kufanikiwa.
You have a report. You cannot prosper.
Taarifa yoyote iliyokuwa mbaya kwako leo naigeuza iwe taarifa nzuri.
Any report that was bad to you, today I turn it into good report.
Muulize jirani, kuna taarifa gani na kuumiza?
Ask your neighbor, what report is it that you have that hurt?
Una taarifa gani na kukosesha raha?
What report makes you lack rest?
Una taarifa gani na kunyima raha?
What report makes you lack rest?
Wengine kilichokuleta hapa ni taarifa ulionayo.
Others, what brought you here? It's a report that you have.
Hali ile ya kufanya ukae unatia huruma si kitu kingine, ni taarifa.
The situation that makes you feel sad, it's not nothing else. It's a report.
Unasikia kama unakufa vile, unasikia kama hutaendelea na maisha.
It feels like you're about to die. You feel like you won't go on with life.
Kila unayemwona amekosa raha, kuna taarifa inamsumbua.
Whoever you see them have lacked joy. There is a report that is bothering them.
Leo nimekuja kwa jina la Yesu, taarifa inageuka kuwa njema.
Today I've come in the name of Jesus. The report turning to being good.
Yes.
Taarifa gani?
What report do you have?
Ukiona wanaume wamekaa hivi, kila mmoja ana taarifa zake,
If you see men are sitting like this, everyone has their own report and news.
haelewi nini kitaendelea.
They don't know what will go on.
Kuna taarifa inamsumbua, kuna taarifa imemfanya aache chochote aje akae.
There is news that trouble them. There is news that have made them to leave everything and come and sit here.
Leo nabadilisha taarifa yako.
Today I'm changing your report.
Taarifa inabadilika, taarifa inabadilika, taarifa inabadilika, taarifa inabadilika, taarifa inabadilika.
The news are changing.
Amen.
Pokea taarifa njema, pokea taarifa njema.
Receive good report. Receive good report.
Aya, ya, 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 ya.
Ndio.
Nasikia upako, nasikia upako,
I feel the anointing. I feel the
Amen.
nasikia upako.
anointing. I feel the anointing.
Ndio.
Woo!
Woo! Bible inasema,
There are people saying, the Bible says,
Bible inasema
Binti yako amekwisha kufa.
binti yako amekufa. Hiyo taarifa ni taarifa hatari sana.
your daughter is dead. That report is very bad.
Unaweza kumpoteza na anayesikia taarifa.
You might even lose the one who is listening to that report.
Hakutaka kusikia taarifa kama hiyo.
They did not want to hear those kind of news.
Ndio maana alienda kwa Yesu.
That's why she went to Jesus.
Njoo umponye binti yangu, anataka kufa.
He went to Jesus. Come and heal my daughter. It's about to die.
Pamoja kwamba mimi ni kiongozi wa dini inayopingana na wewe Yesu, nimedharau viongozi wenzangu wanasema nini, nimekataa wanachosema, nimeamini unaweza kumsaidia hata kama dini watanifukuza, lakini nimeamini unaweza ukanisaidia
Together that I am the ruler of the synagogue. That is against you, Jesus. I have despised you. All of my leaders, what they are saying. I have refused what they are saying. I believe you can help my daughter. Even though they will chase me away. But I know you
Ndio.
hata kama wenzangu hawanielewi.
can help my daughter. Even though my father don't understand me.
Ni kiongozi wa dini huyu.
He says the ruler of the synagogue.
Yes.
Akasema Yesu, binti yangu anataka kufa.
He said, Jesus, my daughter is about to die.
Soma pale nyuma inaeleza mkuu wa sinagogi, kiongozi wa sinagogi akafanyeje?
The ruler of the synagogue.
Soma.
Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa.
Binti yangu mdogo anataka kufa, anakaribia kufa, na sitaki taarifa hiyo.
Yes. Na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Naomba uje weke mkono wako juu yake apone na kuishi.
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa.
Akaenda naye. Wala Yesu hakuuliza dini yako ni dini gani.
Yes.
Hakuuliza mbona kwenye dini yenu mnanipinga.
He did not say your religion is against me.
Mradi mtu amemfuata Yesu hawezi kumwacha huyo mtu.
As long as somebody has followed, Jesus will never leave that person.
Yes.
Haijalishi ulikuwa unampinga, haijalishi ulikuwa umuelewi, ukimfuata atakusaidia.
It doesn't matter whether you are against him or you have never understood him. If you follow him, he will help you.
Soma.
Binti yako amekwisha kufa.
Wakaja watu wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, kwa nini unaendelea kumsumbua mwalimu?
Amekwisha kufa. Ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu?
Hawa ni viongozi wenzake wa dini.
Lakini bila kujali alichosema,
Lakini Yesu bila kujali walichosema hawa, Akamwahi mkuu wa sinagogi ili lile tatizo lisiwe tatizo,
Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope,
So that problem may not be a problem.
usiogope.
Do not be afraid.
amini tu.
Believe it.
Haleluya.
Amen.
Mtoto amekufa, Yesu anamwambia ukiogopa umewasha moto, usipoogopa umezima moto.
The child is dead. Jesus is telling him, if you are afraid, you have switched on the fire. If you are not afraid, you have quenched the fire.
Ukiogopa tatizo litakuua, usipoogopa litakutajirisha.
If you are afraid, the problem will kill you. If you are not afraid, it will make you rich.
Ni kanuni za katika ulimwengu wa roho.
It's a principle which exists in the realm of the spirit.
Unapoogopa kitu hata kama hakipo kinaanza kuwepo.
When you are afraid of something, even though it's not there, will begin to exist.
Amen.
Unapoacha kuogopa kitu hata kama kipo kinaanza kupotea.
When you stop being afraid of something, even though it's there, will start to disappear.
Amen.
Ndio maana watu wengi wenye madeni mimi sijawaombea sana hapa.
That's why many people with debt, I do not pray for them.
Nakupa tu kanuni, acha kuliogopa deni.
I just give you a principle. Stop being afraid of your debt.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ulikuwa ulali, nenda kalale.
You are not sleeping, go and sleep.
Ulikuwa unakosa usingizi, lala.
You are lacking sleep, go and sleep.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Likikwambia nitakumaliza, liambie nitakumaliza wewe.
If he tells you that I'll finish you, told that day I will finish you.
Huwezi kunimaliza. Lala.
Just sleep.
Ukilala ndani usingizi.
If you sleep inside, you will good sleep.
Ukilala usingizi na moyo wako hauna pressure,
If you are in a sleep and your heart with no pressure,
deni haliwezi kukaa kwenye nyumba yako.
death can never stay in your house.
Linaenda kulala mlangoni,
It will go and sleep on your doorway, waiting.
linasubiri. Likilala na baridi siku ya kwanza, siku ya pili likakuta haliingizwi ndani,
If he slept with the cold the first day, the second day, and find it's not taken inside,
linasema siwezi kukaa hapa.
and it says, I cannot stay here.
Nakwambia si.
I am telling you the secret.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuogopa ni kufungulia tatizo mlango wa moyo wako,
Being afraid is opening to a problem the door to your heart.
na hakuna anaweza kukumaliza wewe
And nobody can finish you if it's not getting into your heart.
asipoingia moyoni mwako. Chochote kinachokupiga lazima kiingie moyoni kwanza.
Anything that strikes you, it has to enter into your heart first.
Ndio maana Bible inasema
That's why the Bible says,
linda sana
guard
hela zako,
your money, your house, your children,
nyumba yako, watoto wako, moyo wako.
Wako.
your heart.
Kulinda number 1 ni kuacha kuogopa.
Guarding first is to stop being afraid.
Yes.
Kwa Yesu yote yanawezekana.